Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Shabana FC Evance Obutu amezikwa hii leo nyumbani kwao huko Gekongo, eneo bunge la Bomachoge, kwenye hafla iliyohudhuriwa pia na wachezaji wenzake.
Bure bigare byomobe ange.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Gekongo, Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii. Maelfu ya mashabiki wakimiminika katika kijiji hiki kutamatisha safari yake Evance Obutu aliyekuwa mchezaji wa safu ya ulinzi.
Ni player discipline ambapo hata kocha akimwambia kitu anasikia, hakuwa ati anaweza ignore ati asikie vibaya.
Obutu aliaga kufuatia jeraha la tumbo alipokuwa mazoezini, sasa akiacha mjane na watoto wanne.
Yule kijana wetu alikuwa ni mmoja wale vijana ambao wamepigania hii nchi ikaonekana. Hakuwa mwizi, hakuwa mtu ambaye alikuwa mchawi, alikuwa ni mtu alikuwa amejitolea katika talanta yake na ameweka Kenya mbele.
Uongozi wa timu ya Shabana ukimtaja mwenda zake kama mtu aliyekuwa na nidhamu.
Obutu amekuwa mtu wa kujitolea tukucheza game.
Wachezaji wenza wakisema pengo aliloliacha Obutu siku zote litakuwa gumu kuziba.
Obutu naweza sema okay, alikuwa ni utility player, ni msee leo naweza mpanga huku popote tu, alikuwa tu sawa. So ndo nasema tumeluza pillar in the team, mwenye hatuwezi replace.
Ni katika kijiji hiki ambacho safari yake Evance Obutu kinakamilika rasmi duniani, huku familia yake pamoja na wachezaji wenza wakimlimbikizia sifa tele kutokana na talanta pamoja na nidhamu aliyokuwa nayo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa kijiji cha Gekongo, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.